Hii ni K-News habari.
Tusaidie mimi mwanangu.
Hatutaweza kutembea na watoto, hatutaweza baba.
Nikafika hapa nyumbani, nikaingia kwenye chumba chake anacholala. Mazingira ya nje nikakuta sio kama ninavyokutaga, nikuta kila kitu kiko ovyo. Nikaingia chumbani kwake, nikaangalia, sikuona mtu. Basi majirani walikuwa wamefika, wakasema vipi, umemkuta? Nikasema sijui, sijamuona. Labda niingie tena nimwangalie mwanangu. Nikaingia tena chumbani kwake, sikumuona. Ndipo nikarudi tena sebuleni kwangu. Ile nataka kuingia chumbani kwangu pale chini pale, kabla hujavusha kuingia kwenye chumba sasa, chini nikaona tone la damu. Linaponishawishi ile tone kuliangalia, tone hili linatoka wapi? Nikaona kuna damu inatoka kwenye pikipiki ile inafuata ile tone. Napojaribu kuangalia vizuri ile damu, nikaona kuna sweta langu huwa nalivaa jeusi. Napoliona liko uvunguni, ndipo nikajitahidi kuangalia sema nani ameliweka huko. Ndipo namuona mwanangu. Sema mwanangu nini kimemkuta? Ni mwanangu huyo. Ikabidi nishike ile sweta nivute. Kuta mwanangu amekunja mikono kwa ishara ya kuonyesha kama alikuwa anapambana, lakini mwanangu amemshinda. Lakini mwanangu ni kama alikuwa anang'ang'ana na kitu, alifanya hivi. Kwa nilichofanikiwa mimi kuona ni mikono imejikunja na kumuona huku amevuliwa nguo, huku alikuwa na nguo yoyote ile, sweta ilikuwa huku juu.
Na kilichomuua sijajua ni nini, na mwanangu sijajua amekosa. Sijui mwanangu amekosa nini. Mtoto mwanangu ameuliwa, yuko chini, maaskari wako pale. Wakaniangalia, nikaomba, naombeni nione tu mwili wa mtoto wangu. Akasema hapo, angalia. Nakuta tu mwanangu anatoa damu.
Alikuwa eneo hili limeloa damu, halafu hili eneo la koo pana kidonda ambacho kinatoa damu.
Huyo mtuhumiwa ameshakamatwa. Taarifa za awali zinaonyesha kwamba alikuwa anamtaka kimapenzi huyo binti muda mrefu, huyo binti akawa anamkatalia. Kwa hiyo jana mchana alivyoona yuko na mdogo wake mdogo tu ndo akamwingilia, akamlazimisha, baadaye akamchoma kisu akafa.
Tusaidie mimi mwanangu.
Hii ni K-News habari.